Kutangulia kwa baskeli ya miti na kutangulia si kufika.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo so far, hebu ambie mashabiki wote wa Yanga, huu ni mpira wa miguu, huwa wakiongea wasimalize maneno. Umeelewa? Lakini mimi binafsi niwaambie tu Yanga Afrika kwamba ugomvi wa ndugu usiingilie. Umeelewa? Walichokifanya Waarabu jana ni kwamba mtu kambeba ndugu yake, damu nzito kuliko maji.
Majirani.
Umeelewa? Unajua, ukizungumzia Mwarabu wa Misri na Mwarabu wa Moroko huwa waelewani, lakini jana kila mtu kaona kwamba damu nzito kuliko maji. Tulobahatika kuangalia mpira wa Al Ahly yote tumeona nini kimetokea.
Ndio.
Alikuwa akienda Al Ahly golini wanapiga juu.
Naingia kwa
Al Ahly alikuwa anataka kumfunga FAR Rabat of course. Al Ahly jana alionyesha mapenzi, alionyesha uzalendo juu ya ndugu yake Mwarabu. Aliona hapana, huyu lazima niende naye. Alionyesha uzalendo brother. Lakini binafsi, hebu ambie mashabiki wote wa Yanga kwamba walichokifanya jana dunia imeona, Afrika imeona,
Mashabiki wa Young Africans walichokifanya
dunia imeona, Afrika imeona.
hapo, mbona kuna sintofahamu? Kuna nini?
Unajua Yanga Afrika pamoja na kutolewa, pamoja na kushindwa kuqualify, lakini imewaziba midomo mashabiki wote wa Simba.
Ndio.
Umeelewa? Walichokifanya Yanga Afrika wameonyesha maana halisi ya upambanaji.
Ndio.
Hii ndio maana halisi ya kufa kiume. Unajua watu wengi wanatarajia kama Yanga angeweza kumfunga yule, angeweza kufunga JS Kabylie, lakini Yanga jinsi ilichokifanya, hiyo ndio maana halisi ya kufa kiume.
Yes, kaka. Kwa maana unakubali mziki wa Yanga Africans jana kwa JSK.
Unajua unapoizungumzia Yanga Afrika ni timu ambayo inakupa ushindani ndani ya uwanja, na Yanga Afrika jana ni Mwarabu tu ameonyesha mapenzi, lakini mimi binafsi ukiniuliza nitakwambia Yanga Afrika imepambana. Ile ndio maana halisi ya kufa kiume. Unajua nimeona jana watu wengi sana mashabiki wenzangu wa Simba wanaibeza Yanga. Yanga unaibeza sawa, haja qualify, lakini Yanga imeonyesha jinsi gani inaweza kupambana kupata magoli matatu mbele ya JS Kabylie, tena ukiwa katika uwanja ambao unasema ni uwanja wa moto brother,
sio nzito hata. Hapana. Unajua kwa nini nimeweka huko mbele? Nimeshindwa kufunga hapo.
Kuna
ni jambo la kupongezwa.
Kuna hela. Kuna tenteni.
Yanga imeonyesha jinsi gani inaweza ikapambana. Jana ingekuwa sio mapenzi ya Al Ahly, Yanga ilikuwa inafuzu, Yanga ilikuwa inapita.
Ndio. Ndio.
Hili jambo ni jambo kubwa kwelikweli, na mimi binafsi niwaambie Yanga wamekufa kiume. Yanga wameonyesha namna gani ya kupambana. Japo nimemwona Engineer Hersi jana alijitahidi sana kupiga simu, kuwapigia simu Al Ahly ili waweze kufanya mipango yote ili Yanga waweze kwenda, lakini wameshindwa kumpokelea simu yake.
Ndio.
Unajua inapofika wakati damu inakuwa nzito kuliko maji.
Sadaka.
Al Ahly kachagua kwenda na FAR Rabat. FAR Rabat mwenzake, FAR Rabat ni ndugu yake.
Waarabu.
Umeelewa? Waarabu kwa Waarabu huwa wanapendana, Waarabu wanabebana.
Nitumie simu. Simu.
Hebu waambie mashabiki wa Yanga Afrika wote wajipige kifua kwamba wamekufa kiume.
Kuna namna yoyote Simba wanapaswa kuwaiga Young Africans sasa kwa hiki ambacho wamekifanya kwa misimu hii kadhaa mtawalia?
Unajua, hebu waambie mashabiki wote wa Simba, nimeona wanasema wanakwambia kwamba tunamtaka Yanga Afrika tarehe 1. Wanataka kukutana na Yanga Afrika tarehe 1. Unajua Yanga sasa hivi ana hasira. Yanga ana quality player. Yanga ana timu ambayo inaweza ikakupa matokeo dakika 90.
Ndio.
Wana wachezaji ambao wanaweza kupambana dakika 90. Timu yetu ya Simba unaweza kuona kipindi cha pili inakata moto. Timu yetu ya Simba haijajipata. Brother, tuna quality player. Tuna Hassan Kante, tuna Oura, tuna mchezaji ambaye mpya amesajiliwa na Jeruti, nani?
Nione
Huyu Riemba ni mchezaji mzuri. Umeelewa? Ni quality player, lakini bado hakuna muunganiko ndani ya timu.
Ndio.
Timu yetu bado hatuna ubavu wa kucheza na Yanga. Umeelewa?
Simba hii ambayo imeshinda moja dhidi ya Stade Malien haiwezi kucheza na Young Africans.
Of course. Ndio maana mimi nikawaambia mashabiki, ndio maana mimi nikawaambia mashabiki zangu wa Simba, tuache uchawa.
Simba ya Libasa Gay.
Hichi kikosi cha Yanga hiki wangepangiwa kwenye kundi letu, Yanga angeongoza ile kundi.
futa kamera.
Kikosi cha Yanga.
Hawa Yanga Afrika hawa wamepata bahati mbaya tu, wamekutana na Waarabu wengi. Yanga Afrika angekutana na sisi kwenye ile kundi, angekuwa ni Yanga yupo. Umeelewa? Yanga angefuzu. Yanga tena angeongoza kundi brother. Leo hii ya Simba Stade Malien anaongoza kundi, anakuwa namba 1, Simba anakuwa ndo mgawa utamu. Hili jambo limenisikitisha sana. Hili jambo limeniumiza sana.
Hii nafasi ya Stade Malien ilikuwa ni ya Simba. Leo hii unasimama unawasifia wachezaji. Hawa wachezaji wametufelisha. Wametufelisha kwenye timu mbovu ya Stade Malien. Leo hii Simba ndo amekuwa mwisho, Stade Malien kwa wa kwanza. Alafu mimi nisimame hapa nikwambie tuna timu bora. Brother, huu utakuwa ni uchawa na hili jambo halifai. Na ndio maana mimi nasema hii kikosi cha Yanga kingepangiwa sisi, basi Yanga angeongoza ile kundi na Yanga angefuzu kwa kishindo. Umeelewa? Ndio maana nasema timu yetu sisi mbovu, haijajipata kusifia hivyo.
Lakini wao wanasifia usajili ambao umefanywa dirisha dogo.
Unajua,
Libasse je, ukiangalia Ina Loemba, lakini pia vile vile Anse Teura, fundi kweli kweli wa mpira.
of course ni wachezaji wazuri, huwezi kuwabeza, wameonyesha kila kitu, lakini bado muunganiko upo, hamna muunganiko.
Bado nawadai. Wewe bado unawadai.
Na wadai kwa sababu gani wameshindwa kutupeleka kwenye robo finali?
Sasa kupelekaje wakati ulikuwa una mechi nne tayari ushacheza?
Unajua mchezaji mzuri, quality player, huwa hahitaji muda mwingi kukuonyesha. Sisi tumewasajili hawa, lengo ni nini? Watupeleke kwenye robo finali.
Ila pacha ulikuwa ushapoteza michezo mingi.
Ndio maana nakwambiaje, kwa msimu huu tumefeli.
Mmefeli mkiwa na kina Ina Luemba au mmefeli mkiwa na kina nani?
Hawa wachezaji unawasifia eneo Liemba, hawa Libasse Gueye hawajacheza mechi,
Mechi tatu.
wamecheza mechi tatu. Kama ingekuwa ni quality kama hivyo tunavyoimba, wangekuwa ni wachezaji wazuri kama hivi tunavyowasema, wangetupeleka tungefuzu, lakini hawa walikuwepo, kwani tumeshindwa ku qualify? Na ndio maana nasemaje, huwezi kumsifia mchezaji kwenye mechi ya KMC ukasema ni wachezaji wazuri. Kipimo chetu ni Yanga, tukutane na Yanga, umeelewa? Tuweze kuwafunga Yanga, tuweze kuwa challenge Yanga, brother. Ndio mimi nitasimama hapa nitakwambia wachezaji wazuri. Siwezi kwenye makaratasi. Simba tumefeli, of course. Simba tumefeli. Simba tumeshindwa kufuzu robo finali. Ni failures kwa Simba. Umeelewa? Singida atakiwa ndio fly kwa sababu Singida hajawahi kufika kwenye hatua. Lakini Simba ukiniambia kwamba tunaishia hapa, nisimame hapa nikwambie Luemba bonge la mchezaji. Nikwambie of course ni wachezaji wazuri lakini wametufelisha. Kwa sababu gani? Nao walikuwepo. Na mimi ndio maana nakwambia, hebu ambie mashabiki wote wa Simba, tunakutana na Yanga. Yanga wenzetu wana uwezo wa kucheza dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Jana tumeona katoka Pacome, lakini timu bado imeenda kufanya vizuri. Jana alipotoka Pacome watu wote tulijua kwamba timu itarudi nyuma, lakini timu imepata magoli Pacome hajakuwepo. Yanga wanaweza kucheza mpira mzuri dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Ukiweza kuangalia Simba kipika kipindi cha pili tunakata moto. Na ndio maana mimi naona aibu tunapokutana na Yanga, tusije tukafungwa tena, tukafungwa mara 7 mfululizo. Umeelewa? Na ndio maana nawaambia mashabiki wote wa Simba, tusiwatamani hawa Yanga, tusiwapandishe hasira. Yanga wana timu bora kuliko sisi, watatufunga mara 7 mfululizo.
Nikinukuu kauli ya Ally Kamwe hapo jana baada ya mchezo, amesema kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wameonekana wamefurahi baada ya kuiona Young Africans imetolewa. Kauli ambayo ameizungumza Ali Shaban Kamwe akasema kwamba watawarudisha hao ambao wamefurahi katika huo huo uwanja siku ya tarehe 1. Ukizihesabu hapa siku ambazo zimesalia ni almost 12 mpaka 13. Tunawaona Young Africans Simba kwenda kuchukua alama pale visiwani Zanzibar. Young Africans mwenyeji mechi kaipeleka Zanzibar.
Unajua, unaponioji mimi mtu ambaye nimenyooka. Umeelewa? Wapo machawa ambao watakwambia wataongea wanavyotaka wao, lakini tukiongea ukweli kabisa, timu ya kucheza na Yanga si hatuna. Umeelewa? Tuna quality player ambao watatu wanne, umeelewa? Lakini bado hatuna muunganiko. Yanga wenzetu wana muunganiko, umeelewa? Kwa hiyo tunapokutana, tunapofurahia tufurahi, lakini tusimalize maneno. Tunapoongea tubakishe maneno, umeelewa?
Ndio.
Timu yetu kwa msimu huu tukubali tumefeli, tujipange kwa msimu ujao. Hawa kina Luemba, kina Oura, hawa ni wachezaji wazuri, lakini tusiwape malengo makubwa kwa msimu huu, tuangalie msimu ujao. Na ndio maana naambia mashabiki wenzangu wa Simba, tusiongee maneno tukamaliza. Kwanza hawa jamaa wana hasira, hawa jamaa wasije wakatupiga sisi kama ngoma, umeelewa? Tufurahi, wametolewa, tunafanana, lakini tusimalize maneno, umeelewa? Hawa wana quality player, timu yao ni bora kuliko sisi. Dakika kwanza mpaka dakika 90 wana tanki brother, angalia ukuta wa Young Africa, umeelewa? Angalia wachezaji wao, angalia Repu, angalia huyo Dube brother. Sisi tuna yule Soa. Soa mwangalie leo hii Soa.
Tunao nani Sulemani Mwalimu kila siku anakosa magoli, lakini angalia wao Yanga, huyo Dube, angalia huyo Depu, umeelewa? Wanaonyesha sisi tunao wachezaji wazuri, lakini bado hatuna muunganiko brother. Ndio maana mimi nawaambia mashabiki wenzangu wa Simba, tufurahi, tuwabeze Yanga, lakini tusimalize maneno. Hawa Yanga watatupiga panapouma. Hawa Yanga watamkia kwetu na safari wana hasira. Umeelewa? Mimi naona Yanga wataenda kutuadhibu. Na mimi niwe mkweli kabisa. Yanga anaenda kutuadhibu. Kipindi cha pili timu yetu haiko bora brother. Tuwe wa kweli. Umeelewa? Kipindi cha pili tunakata moto. Tunakutana na timu ambayo inaweza kucheza dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Tukasema tutaifunga. Brother, sasa na kujitekenya na kucheka mwenyewe.
Shukrani sana ndugu yangu.